Kazi yangu ni kuhakikisha nalinda kondoo wa Bwana kwa njia yoyote.
Vipi? Mbona umeingiwa na wasiwasi, kulikoni?
Ukuhisi kitu chochote? Huoni kama hali imebadilika ghafla?
Hapana. Mbona pako kawaida? Una nini?
Sofia, ni wewe unaongea hayo maneno au?
Kwa nini Janus unaniuliza swali kama hili?
Kama umeshindwa kutambua mabadiliko yaliyotokea humu ndani dakika moja ambayo imepita, ni dhahiri kabisa umerudi nyuma kiimani. Sofia, mche Bwana, kwani kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa.
Samahani dada. Habari yako? Samahani kwa usumbufu wa kukusimamisha.
Bila samahani.
Naweza nikapata namba yako kama utojali, ili ukitulia tuweze kuwasiliana?
Kwanza sura yako ni ngeni kwangu. Sikufahamu. Alafu naomba namba.
Ni kweli dada yangu, lakini nadhani ndo mwanzo mzuri wa mimi na wewe kufahamiana. Na niamini mimi ni mtu mzuri kwako. Alafu huwezi kujua Mwenyezi Mungu mpaka anatukutanisha, inawezekana kuna makusudio yake mimi na wewe.
Sipo.
Okay. Basi asante, nadhani nitakupigia ili tuongee zaidi.
Sawa.
Mzee, kuna jambo nilikuwa nahitaji kukuuliza. Hivi Okoronkwo yuko wapi?
Okoronkwo mbona alishafariki muda mrefu? Una taarifa? Alimkuta tu matatizo hapa madogo madogo basi. Ndio hivyo.
Kwa sina taarifa hiyo. Alafu na shemeji naye yuko wapi? Maana tangu nifike hapa hata sijamuona.
Wewe si umeniuliza kuhusu Okoronkwo nikakujibu amefariki. Unataka shemeji naye nini? Eh? Unauliza mambo yasiyokuhusu. Wewe shemeji inakuhusu nini wewe?
Kwani kuna ubaya kuuliza?
Kwa nini unapenda kunipata pata kwenye familia yangu wewe? Inakuhusu nini? Marufuku kuuliza masuala ya kijinga jinga kama hayo.
Unanifuatafuata kwenye familia yangu ya nini? Yote wewe inakuhusu nini? Nataka nikwambia.
Samahani.
Marufuku. Kuna nini kinachoendelea kwenye maisha yangu? Kumtongoza Malkia na kumtaka kimapenzi ndiwe chanzo cha tatizo hadi kufikia mwanangu kufa? Pia shemeji yangu Micha, kuna nini kinachoendelea kati yake na Malkia wa Kuzimu? Au nimeoa familia ya kichawi? Au wanataka kunifanyia uchawi ili warisi mali zangu? Ee Mwenyezi Mungu, ninyoshee mkono, japokuwa najua kuwa mimi ni mkosefu kwako.
Bosi. Bosi.
Mm. Ah.
Una shida gani? Mbona unakuwa na mawazo?
Sina tatizo lolote, ni uchovu tu wa kazi. Najua tena kufanya kazi. Kwa nimeamua nipumzike.
Sidhani kama ni kweli. Yaani kuna siku naye nilisikia unapiga makelele. Nikaja hapa hakuniambia chochote zaidi ya kuniambia tu niondoke.
Nimekwambia sina tatizo lolote Mbambe. Mbona unielewi?
Haya, pia unatakiwa kuwa na matatizo, jaribu kuambia watu wajue jinsi gani ya kukusaidia. Sawa, tuachane na hilo bosi. Kuna watu hao wakungu wamekuja, wameleta mkataba wao hapa ili utie saini tufanye nao kazi.
Alafu hao watu wa ukungu mzigo wanaita lini?
Hao walikuwa wanasubiri tu saini yako. Hapa tayari ushaweka saini, nikatoe kopi ili mzigo uingie.
Sawa, sasa ufanye haraka na hiyo kopi ulete hapa ili huo mzigo uweze kufika haraka kwa sababu wateja wanaosubiri huo mzigo.
Sawa bosi.
Sawa.
Umeponaje?
Pako poa.
Eti?
Nimepapenda. Ila Tobi, swala hili sijalipenda kabisa. Unajua mimi ni mlokole, alafu naleta nyumba wageni kama hii.
Nalijua hilo na nimefanya heshima, ndio maana nimekuleta huku. Kwa sababu hapa sio rahisi watu kuona unaingia. Lakini kule na kuishi unajua na mmepanga. Na tunaishi na wapangaji. Kwa hiyo kitendo cha kukuona unaingia pengine panaweza pakawa na mtu anakufahamu. Ikawa tena sio vizuri.
Ni sawa, ila unajua sisi walokole mambo yetu ya mahusiano huwa tunayafanya kwa tabu sana, yani kwa siri na kwa kujificha sana. Hilo tu ni kwa sababu jamii inaelewa kwamba sisi ni watu wa Mungu na hatuwezi kufanya mambo kama hayo.
Sofia, hebu jaribu kuishi unavyoweza kuishi wewe. Lakini usiishi anapotaka mtu uishi. Sawa? Kulala. Achana mambo mengine. Sawa?
Sawa baby, nimekuelewa. Basi sweetie, acha mimi niende nikajimwagie maji. Si unajua joto la jiji tena.
Okay. Sawa, nenda kajimwagie, then na mimi niingie nikapunguze joto.
Shindwa pepo mchafu, shindwa katika jina la Yesu, nakukemea katika jina la Yesu.
Pole sana we binti. Ni Mungu gani unamwabudu wewe kutumia kivuli cha dini kwa kuficha uovu wako?
Odi. Kaka. Kaka. Dada. Dada.
Mzee Utako.
Hivi Malkia, utaacha lini kunisumbua? Au kosa langu kubwa kukutongoza? Au kuna kitu kingine kimejificha? Mbona unanikosesha amani kwenye maisha yangu? Kwa nini?
Kosa lako ni wewe kwenda kwa mama mchungaji kwa ajili ya kunizuia mimi, kwa sababu ulishindwa juhudi zako kwa mganga.
Aya, sasa nini nifanye ili usinisumbue kila mara? Maana hata mtoto wangu umemuua wakati anakosa lolote, Malkia. Eh?
Ni lazima ufe tu, kwa kuwa tayari umeshapita njia ya wabaya wangu. Hata mimi nilikuwa binadamu kama wewe, ila mapenzi hayo hayo leo yahitaji kutoka kwangu ndio alonifanya hadi leo hii mimi kuishi kama malkia.
Vipi mzee Utako? Mbona una hofu kubwa? Una tatizo gani kwani?
Yaani hata sielewi mchungaji. Kosa langu nini kubwa mpaka wa majini wananisumbua kiasi hiki? Sielewi kabisa. Yaani
Siku zote mkosaji haoni kosa lake, ila adhabu yako ni kufa. Hakuna atakayekutana na Malkia kisha akapona.
mbona sikuelewi? Wewe ni nani? Mbona sikuelewi?